Mbovu. Haya, huko vijijini ndo usiseme, kata nani, miundombinu ni mbovu, ambavyo ndo kitovu lishe cha kuleta chakula katika mji wetu wa Tabora.
Yes, kwa mantiki hiyo ni kwamba Tabora huwa inatoa wabunge wawili kama wanaita wabunge viti maalum, si ndio? Yes, lakini pia kunakuwa kuna mbunge wa jimbo. So kwa muda wote huo manake hao wabunge watatu wameshindwa kutimiza majukumu yao ipasavyo.
Tunaweza kusema kwa sababu vitu bado havijakamilika, tunaweza kusema kwamba hawajavikamilisha kwa sababu wanaweka kauli moja bungeni. Huwezi kuweka watu nyumba moja afu wakavutana. Wanatakiwa waweke vyama na chama pinzani ili tuvutane. Maana
Kwa mantiki hiyo ni kwamba ile kambi ya upinzani tulikuwa tunaiona kuanzia kabla ya mgombea urais hayati JPM kuingia ile 2020, maana yake ile kambi ya nyuma ya upinzani, wewe kwa upande wako wewe ungependa irejee tena?
irejee kwa sababu kuna vitu ambavyo havifanyiki, yani vitu havifanyiwi kazi. Yani kama wakifika kule watu wanatulia.
Yeah.
Kwa hiyo sasa sisi hapa sisi tuko kwenye kwa mfano mimi nipo sokoni, nina duka sokoni, nazijua changamoto za kule, niko mtaani, nazijua changamoto za mtaani. Kwa hiyo nikaona ngoja niende na mimi ili nipiganie yale mambo ambayo yanayotusibu.
Yeah. Kwa wewe ni mfanyabiashara na mjasiriamali wa hapa hapa mkoani.
Hapa hapa mkoani.
Kwa mantiki hiyo pia wafanyabiashara wenzako wameshakuwasilishia changamoto zao na pia umeongea nao?
Wafanyabiashara wenzangu bado sijaongea nao. Ila mimi si nipo sokoni, changamoto nazijua nyingi.
Hata VSMS upati kwamba bi mkubwa usisahau kulizungumzia swala fulani, wewe mwenyewe si unaona?
Wanazungumza masuala yanayotukabili, wanasema masuala yanayowakabili watu wao.
Yeah.
Kama kwa mfano wewe una familia yako, mtu kamaliza miaka 10 huko shule hana ajira mpaka sasa hivi.
Mimi nikiwa kama kijana na muhanga wa changamoto hiyo, moja kati ya kitu ambacho kinaendelea serikalini na kinawatoka sana midomoni mwa wanasiasa haswa haswa wakishashika madarakani ni vijana mjiajiri, serikali haina kazi. Kauli hiyo wewe unaipokea vipi na hizo ajira zitapatikana vipi hapa Tabora?
Sijakuelewa.
Nachomaanisha ni kwamba mimi kama kijana nikiwa muhanga wa changamoto kama hiyo ya ukosefu wa ajira, miongoni mwa wanasiasa wengi ambao nimewahi kushuhudia si wa CHAUMMA, wakishafika bungeni huwa wanarudi na kauli kwamba serikali haina ajira, vijana mjiajiri. Kwa upande wako wewe utatusaidiaje vijana kama mimi? Na kauli hiyo pia wewe unaipokea vipi?
Mimi nikipata mimi nikienda kule, so lazima watu waajiriwe kwenye maserikali. Nitapigania viwanda vijengwe. Mfano kiwanda cha nyuzi sasa hivi kimesimama. Kile kiwanda cha nyuzi kinaweka wafanyakazi wengi sana ambao wanaingia kwa shifti.
Yeah.
Kikifunguliwa, yani wale wana kiwanda wale wa nyuzi wale wakiwezeshwa, watatoa ajira kwa vijana, watakuwa wanaingia kwa shifti. Uone tayari kundi fulani litakuwa limepungua. Na viwanda mbalimbali, kwa mfano cha tumbaku kiwekwe, viwekwe viwanda tofauti tofauti tu. Basi tutapigania katika mkoa wetu viwepo viwanda vingi vingi, vijana wapate ajira.
Basi hilo ni jambo jema na zuri kusikia. Swali la mwisho, na Niseme sira muhimu sana, sijalisikia kwa mgombea ubunge yoyote wala uraisi kupitia kada yoyote ya chama chochote. Ningependa nianze kwa kukuuliza wewe. Tabora, moja kati ya changamoto ambayo imekuwa inaathiri maendeleo ya Tabora ni uwepo wa vijana wasiojishughulisha na kazi, na wengi wao maarufu kama vibaka ambao wanakaba, kuiba na kujeruhi. Watu kama hao ukishaingia bungeni utawasaidiaje?
Hiyo inasababisha na ukosefu wa ajira. Yaani kwa mfano sasa hivi vijana wengi wanakimbilia kwenye bodaboda. Hizo bodaboda kuna mtu kachukua mkataba, bodaboda ya mkataba. Hapo hapo anatakiwa apeleke kwa tajiri 10,000, bado atunze naye familia yake, bado wanavutana na mapolisi. Wanavutana na mapolisi. Sasa tutakaa na mapolisi, tuongee nao, watafute mbinu mbadala, sio ya kuwakimbiza. Mbinu mbadala ya kuongea nao ili waweze kutekeleza yale wanayotakiwa ya muhimu. Maana ajali zimekuwa nyingi sana za bodaboda. Ukienda Kitete bodaboda wamejaa, vifo vimezidi. Basi tutafanya hivyo.
Sawa, basi mimi ni kushukuru, lakini ningependa uwe cha zaidi ambacho wewe unawaahidi wapiga kura wako wa hapo tarehe 29 Oktoba. Ni kipi ambacho unawaahidi wewe na neno lako la mwisho ili tufungie interview?
Mimi nawaahidi wana Tabora wanipe ridhaa mtoto wao